Kijana ambaye anakutazama sasa hivi, tunaamini kwamba vijana huwa tuna maono na tunaona sana kwa kipindi cha sasa hivi. Vipi, tunaruhusiwa kuzidi kuona kwako au kitu hii inakaje sasa?
Swali hilo.
Tunalipa kiulizo hilo swali.
Uweza wako uko juu sana, ye Bwana Mola yuko juu. Uweza wake Bwana uko juu sana, ye Bwana Mola yuko juu. Yeah. Nitatangaza ukuu wako kwa mataifa yote, kwamba yeye anaweza. Nitatangaza ukuu wake kwa mataifa yote, kwamba yeye anaweza. Ah.
Yes, it's a beautiful night, ni usiku mwingine mzuri sana. Naamini mpenzi mtazamaji, hii ni ile ahadi ambayo tulikupatia kwamba tutakuwa na vipindi vya kuinterview watu mbalimbali, watu ambao ni celebrity katika mikoa yetu lakini na nchi yetu kiujumla. Leo hii katika studio tuko na mgeni wetu, lakini kabla ya kusonga mbele nipende kujitambulisha, naitwa Paul Mwakyusa kutokea PVP Media. Lakini hapa niko na mwenzangu ambaye tutahusika naye katika kuminterview mwimbaji wetu, anaitwa Angel Fabian kutoka Holy Steps Media. Lakini ndani ya studio leo Angel, tuna mgeni wetu.
Yeah.
Yes, mgeni wetu ungejitambulisha labda wewe ni nani, mpenzi anayekutazama sasa hivi aweze kukufahamu pia.
Okay. Kwa majina naitwa Bebycia Ramuel.
Yes.
Nimefurahi kuwapo siku ya leo mahali hapa and ni mwimbaji namtumikia Mungu kwa njia hiyo.
Okay, ni mwimbaji na anamtumikia Mungu katika njia hiyo hapo. Angel Fabian hapo, mwimbaji na kumtumikia Mungu kuna utofauti kidogo?
Yes. Yeah, unaweza ukaimba usimtumikie Mungu, ukaimba kwa ajili ya kufanya refreshment. Yeah, kwa hiyo nadhani yeye anatumia uimbaji kuihubiri Injili. Si ndivyo dada BBC?
Okay.
Yeah.
Alright.
Tunapata tafsiri hapo kwamba unaweza ukaimba usimtumikie Mungu, lakini kuimba na kumtumikia Mungu ni ishu nyingine kabisa. Kwa nadhani Angel, labda bila kupoteza muda tungeanzia huko kwako.
Ninaomba nimuulize swali dada Bebycia.
Yes.
Apart from kuwa mwimbaji, yeye anafanya mambo gani? Unajua Watanzania na watu wanaotusikiliza, watu wote ambao watafanikiwa kuangalia video hii, basi watatamani kujua dada Bebycia anajishughulisha na kitu gani, au ni uimbaji tu yeye ndo unamweka mjini na ya kama mnavyomwona dada Bebycia anampendeza.
Okay.
Tungetamani kujua mambo mengi kutoka. La kwanza ni hilo kwamba apart from kuimba, yeye anajishughulisha na vitu gani na vitu gani.
Yes. Nje ya uimbaji.
Okay. Ni nafanya kazi saluni, mi ni msusi, pia ni nafanya kazi pia bookshop.
Okay. Yeah.
So sifanyi kazi tu, yani si kwamba ati naimba tu, hapana. Nafanya na kazi zingine ambazo zinaniwezesha kunisaidia nauli ninapoenda kufanya huduma, nafanya kazi hizo pia.
Sio kwamba huduma unapewa nauli na unakwenda kuna ile kwamba lazima upewe nauli afu
No, yani katika huduma hizi sawa, kuna mahali pengine unaweza ukaenda wakakupatia nauli, kwingine unaenda ndo hivyo hivyo, yani kitumishi tumishi zaidi. So ni vyema yani waimbaji tukawa na nanilia na kazi zingine ambazo zinatuingizia kipato ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa uzuri na bila majuto.
Asante, nadhani yeah.
Okay. Nadhani mnasikia hapo waimbaji. Wanakwambia usiwe tu mtu wa kutegemea zaidi, lakini wakati mwingine unajichanganya. Bebycia ni kwamba nje ya kazi tu ya uimbaji ni kwamba pia anajishughulisha na masuala mazima ya ususi. Yuko saloni pia. Alafu anakwambia pia anafanya kwenye bookshop kwa masuala ya vitabu na vitu vingine kama hivyo. Sasa Bebycia, ulitambuaje kwamba wewe una tunaita karama katika lugha za kibibilia zaidi? Ulijuaje kama wewe karama yako ni uimbaji na nani ambaye aliweza kuwa chachu zaidi ya wewe kufahamu hicho unachokifanya sasa hivi?
Hey, yani historia yangu ni ndefu sana ila nitaifupisha.
Yes.
Mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana, yani mdogo. Na kipindi hicho yani nilikuwa naenda shuleni nani, I mean mchana. Sasa kipindi hicho nilibaki nyumbani niko peke yangu. Alafu nyumbani kwetu kuna miti, nilikuwa napenda sana kukaa kwenye miti.
Sasa ikatokea yani fundi alikuja.
Hebu hapa kwenye miti hapa labda utupe kidogo kwa ufafanuzi. Hapo kwenye miti ilikuwa
Okay.
Na kipindi hicho
ni juu au
Oh, okay.
kilikuwa kipindi gani?
chini?
Pengine
Ah,
Yeah.
tunatamani kujua kipindi hicho kipindi gani.
nakumbuka kipindi kile nilikuwa mdogo ila sikumbuki ni miaka mingapi.
Yes.
Nilibakia nyumbani. Nilikuwa darasa la kwanza I think. Ko nilibakia nyumbani, wakaja yani nyumbani kwetu kuna miti mingi sana.
Miti ya yeah.
Nikabaki hapo, mama alikuwa hayupo. Nilikuwa kwenye mti wa mpera nakumbuka.
Yes.
Fundi akaja kwa ajili ya kutengeneza bomba. Mimi niko juu ya mti, fundi yuko chini. Sasa nikaanza, yani nikawa naimba wimbo fulani hivi mpaka leo sijawahi kukumbuka.
Yes.
Ila naamini Mungu atakuja kunikumbusha siku moja, maana ni maombi yangu.
Yawe hivyo.
Nilikuwa naimba wimbo kimoyomoyo, nikashangaa huo wimbo pia fundi anauimba yani akiwa chini huko. Nikamuuliza fundi, kwa nini unaimba wimbo wangu? Fundi akasema, ah, ulikuwa unaimbaje huo wimbo?
Mhm.
Nikasema nilikuwa nauimba, nikaimba basi ule wimbo pale. Fundi akasema, nani alikufundisha kuimba? Nikasema, ah, hakuna aliyenifundisha. Basi ndo toka hapo nikawa yani napenda uimbaji, nikisikia mtu anaimba najisikia furaha, pia napenda kufanya hicho kitu. Toka hapo nikawa nafundisha kwaya nikiwa na miaka 9 ndo mpaka nilipofikia hapa.
Alright, mimi nina swali.
Mm.
Ulianza na unajua watu wengi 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 ambao nimeweza kusikia historia zao wanasema niliweza kupenda nyimbo labda Bongo Flava, baadaye nikawa transformed kutoka kwenye Bongo Flava afu natamani kujua yani wewe ulikuwa unapenda nyimbo za aina gani, na pia swali la pili, wazazi walichukuliaje hiyo talent?
Mhm.
Kwa sababu saa hizi ukiwa nyumbani ukaanza kuimba imba nini nini, ukasema mimi napenda muziki, sitaki labda kusoma na nini, wazazi wanakuwa hawakuelewi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mi familia yetu ni mimi ni mtoto wa mchungaji.
Wow.
Eh,
Mm.
babangu na mamangu yani ni wachungaji. Ko masuala ya Bongo Flava, ai kwanza yani nilikuwa yani sijui hayo mambo.
Mm.
So kipindi niko mdogo, japokuwa yani kwenye masuala ya uimbaji kipindi mama na dadi walikuwa wako busy sana yani na huduma kuu kuangalia kwamba eti mtoto familia yani huyu anafanya nini nini, walikuwa wako busy. Na familia yetu sisi ni watu wa kusafiri safiri sana, I mean kaka zangu, dada zangu.
Yes.
Ko yani mimi sikuwahi kupenda Bongo Flava na nilikuwa sijui kipindi kile. Ko toka nakuwa yani nilikuwa naenda tu hivyo hivyo bila mimi mtoto wa tano.
Wewe ni mtoto wa ngapi? Okay.
Yeah.
Baada ya kuijua Bongo Flava vipi, ulivutiwa nayo au ukaona ni mziki tu ambao unausikiliza au usikilizi kabisa?
Ah, sikuvutiwa nao ila pia nasikiliza.
Yes. Yeah.
Eh, yeah.
Unautemu vipi mziki wa Bongo Flava katika maisha yako? Ni mziki ambao nje ya mziki wa dini ni mziki tu wa maadili au ni mziki wa aina ipi katika maisha yako? Au tunasema kwamba ni mziki tu ambao labda unapotosha jamii au kwako ni namna ipi? Ni mziki wa burudani wa katika namna ipi? Umeutemu vipi mziki wa Bongo Flava?
Swali hilo.
Tunalipa kiulizo hilo swali. Ili swali mpenzi mtazamaji ni kwamba lina jibu lake hapo mwishoni. Kwa hiyo endelea tu kutia comment zako hapo chini, atalijibia vizuri. Wakati mwingine nadhani lakini bado hatuwezi tukakubali kitu kipite hivi. Au sio Angel?
Anaweza akajaribu, ajaribu bana, ajaribu, tunatamani kujua.
Atalijaribu ili tumpe afungukie. Mziki wa Bongo Flava kwake ameutemu vipi?
Ah, mziki huo ni just tu ni mziki. Ni mziki, yeah.
Okay, ni sehemu tu ya kufurahia.
Yeah, just burudani.
Kwa hiyo mziki unaoimba na mziki wa Bongo Flava yote ni mziki.
Ah, yani ni mziki lakini ni vitu viwili tofauti. Mimi naimba ni huduma ili wahudumie watu na hii hapa ni burudani inawaburudisha watu. Yeah.
Wow. Nadhani mpenzi mtazamaji umesikia hiyo kitu.
Hicho ndo tulichotaka kusikia.
Yeah.
Mziki huduma, lakini hii nyingine ni burudani tu, watu wanafurahia tu. Hebu tuambie changamoto ambazo umekumbana nazo tukiangalia kwamba historia yako katika masuala ya mziki ndo hayo. Sasa ilikuwaje first day ambapo mpaka ukaingia studio na kuanza kurekodi? Changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo? Na tunafahamu sasa kwamba huduma hizi mara nyingi huwa zinahitaji pesa. Kwako ilikuwa vipi?
Okay. Toka kipindi hicho nilichokwambia nimeanza kuimba, sikuwahi kurekodi kama nilivyokuambia kwamba familia yangu ni walikuwa.
Yes.
Wako busy sana. Kwa yani nilikuwa ninaimba tu live toka mdogo, yani naimba live, naimba live. Sasa 2015, ya 15 nilikuwa kanisani pale kwa mchungaji Swata Tunduma.
Yes.
Aliniona ninaimba live. Akasimama akasema, akamwambia, kwa sababu kulikuwa na producer mle kanisani, akanambia, "Bebycia, nenda kwa yule producer, nenda karekodi nyimbo tatu, alafu nitakulipia." Ko mwaka huo ndo nilianza kurekodi.
Yes.
Napo kipindi kile yani nilikuwa sijananilia vizuri kwenye masuala ya music. Kwa hizo nyimbo zipo tu, lakini rasmi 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 ilikuwa 2018 ndo nilianza kurekodi.
Okay, kuna kolabo moja ni kama tuliweza kuiona. Lango ndiye Yesu. Kidogo sauti yangu sio hivyo, lakini ninaweza nikasema, naweza nikajaribu. Nimeona kwenye kazi moja ambapo kama sikosea ilikuwa ni Boaz yule pamoja na Ambwene Mwasongwe.
Yeah.
Yeah.
Niambie siku hiyo hapo ilikuwaje ukapata bahati ya kuweza kushiriki na watu wakubwa kiasi kile, na wewe ikiwa bado ulikuwa ndo underground? Kwa sasa hivi tunapozungumzia Bebycia tunamzungumzia msanii ambaye for sure yuko kwenye lenki kubwa, na kama bado hujamjua basi endelea kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii, anaitwa Bebycia Ramuel. Utapata kazi zake hivyo. Lakini kuna kazi ambayo amefanya na ameshirikiana na Ambwene Mwasongwe pamoja na Boaz. Sasa ilikuwaje kwako mpaka ukapata bahati ya kuweza kushiriki na hao watu, au ni kitu cha kawaida kwako hicho kwenye maisha, na ulijisikiaje ulipopata hiyo nafasi?
Okay, kwanza niweke sawa hapo.
Yes.
Ile pale mimi naabudu kwa mchungaji Tobias Tambikene pale Forest ya kwanza, Forest ya zamani.
Wow.
Ile pale ni praise team ya pale.
Yeah.
Ko ile ni kazi ya praise team ambayo tuliwashirikisha hao waimbaji wawili Ambwene na mimi nikapewa nafasi ya kuimba pamoja nao.
Okay. How it was? Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata hiyo nafasi? Naamini ni watu wengi walikuwa wanatamani hiyo nafasi. Kwako ilikuwa vipi hasa? Ya, unaweza kuniambia?
Yani huwezi acha kujisikia vizuri kwa kweli.
Yes, for sure.
Yeah, kwa sababu ni nafasi nzuri.
Ambwene tena. Yes.
Isitoshe yani kwenye praise team kuna watu wengi wanaimba vizuri zaidi ya mimi, lakini mimi kupata nafasi ya kuweza kuimba kwenye huu wimbo ambao yupo Ambwene mwimbaji mkubwa na wa kitambo pia na Boaz, yani ilikuwa yani
Lile tabasamu lilikuwa ni la asili au ulikuwa mmepewa tu direction kwamba mtabasamu? Kwa sababu niliona katika ile nyimbo kidogo kuna tabasamu moja amazing sana.
oh my God.
Sasa nikajiuliza hii tabasamu kibongo bongo lilikuwa vipi hasa? Yeah.
Mi kutabasamu kawaida yangu.
Ni kawaida yake.
Yeah.
Na for sure Bebycia una tabasamu nzuri pia. Sema glory to God.
Nashukuru, utukufu kwa Bwana.
Okay, yes.
Naomba arudie tena hapo akazie kazie hapo.
Tabasamu lipo. Angel, unazungumziaje pia?
Mimi nakuachia hiyo ukazie kazie hapo, watazamaji waweze kutoa nao comments zao hapo, waandike juu ya tabasamu la dada yetu hapa Bebycia.
Ni kweli. Yes. Basi muda wetu si rafiki sana, lakini mpenzi mtazamaji ni kusii tu kwamba kama unazidi kutufuatilia, embo hapo chini andika comment yako. Kama unahitaji wakati mwingine tena tuwe na Bebycia katika studio zetu, basi tutazidi kuwa naye zaidi na zaidi. Nje ya kazi ambapo unazifanya hizi, tunaamini katika mitandao ya kijamii kuna watu ambao ndio kwa mara ya kwanza wanakusikiliza hivi, au kuna watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza. Unapataje labda?
Okay. Instagram napatikana kama Minister Bebycia
Okay.
au unaweza ukaandika Bebycia Ramuel. YouTube napatikana kwa jina hilo hilo Bebycia Ramuel.
Bebycia Ramuel.
Yeah, Facebook pia napatikana kwa jina la Bebycia Ramuel. Bebycia.
Okay.
Wengi huwa wanakosea mwanzoni, wanaandika bebi ya mtoto.
Okay.
Napatikana hivyo.
Ya, nadhani wameweza kuona hicho kitu kidogo. Kwa kuhitimisha kabisa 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 kabisa, kijana ambaye anakutazama sasa hivi, tunaamini kwamba vijana huwa tuna maono na tunaona sana kwa kipindi cha sasa hivi. Vipi, tunaruhusiwa kuzidi kuona kwako au kitu hii inakaaje hasa?
Wamuulize Bwana.
Okay. Kwa hiyo kijana unayetazama bana, ukipata nafasi ya kuona, hebu usishie tu kuona, basi muulize Bwana. Akikujibu, yeah, kwake hakuna kipingamizi. Mimi nasema tu yes. Basi hatuna la ziada kufikia hapo, ni kusihi kusubscribe channel yetu hiyo ya PVP Media. Gusa alama subscribe hapo, lakini ni kusihi katika channel hii pia ya Bebycia Ramuel unaweza kugusa alama ya subscribe na kugonga alama ya like hapo, kucomment jambo la msingi, lakini haya maswali tuliyomuuliza unaweza kumuuliza pia zaidi katika ukurasa huo wa YouTube.
Hatuna la ziada kufikia hapo. Angel Fabian, kuna la ziada?
Mimi sina la ziada, lakini ninasisitiza sana kuweza kumsikiza, nyimbo zake ni nzuri na sauti yake ni nzuri sana. Mimi nimezisikia binafsi, kwa hiyo just go there, comment, share, subscribe kwa ajili ya kumfanya dada yetu Bebycia apate viewers wengi, injili iweze kwenda mbali zaidi.
Mbali kabisa.
Asante.
Okay. Swala la kuonekana kwenye Upendo TV tutajaribu kulizungumzia hapo kwenye comment na utalitolea maelezo vizuri, ulijisikiaje pia siku hiyo, lakini muda wetu bado haututoshi. Lakini kusi wewe ambaye unanitazama, mkononi pangu hapa nina hili boxi. Hii ni simu ya D-Light M200, inapatikana nchi nzima kwa sasa hivi. Nikusi wewe ambaye unahitaji bidhaa kama hii, nitafute kwa nambari za simu 0622113984. Lakini pia tuko na Mwaki Computer Maintenance. Hawa wanadili na ukarabati au utengenezaji wa kompyuta kwa mambo mbalimbali. Ukiwa unahitaji basi ni kusitu wakati kama huo uweze kuwatafuta namba hizi ambazo unaziona hapa juu ya skrini, watafute hawa watu. Hatuna ziada kufikia hapo. Chao.